Wa Yanga.
Niko fit kaka.
Bwana semaji, habari yako kwanza?
Safi, niambie.
Poa, hongera kwa ushindi hapa. Naona Yanga amepata ushindi dhidi ya Simba mechi ya wabunge.
Simba wanawake bado dakika moja, bado dakika moja.
Yes, ni jambo zuri kwetu sisi, lakini ni jambo ambalo limeshazoeleka sasa hivi.
Kama hamjatokea basi ushindi unapelekwa upande wa Yanga.
Ukiona mchezo wote ambao unahusisha mpira na Yanga tukawepo na Simba akawepo, basi mwisho wa siku Simba lazima awe mnyonge kwenye hilo tukio, na imekuwa pia leo hapa amekuwa mnyonge kwa mara nyingine. Ukiangalia ilivyokuwa mwaka 2017 mechi ya mwisho ambao tuliwapiga goli 5 wabunge wa Makolo, kidogo wameimarika, na unaweza ukaona benchi lao walikuja na vijana wengi, sijui wamewatoa wapi.
Haya, dakika bado. Haya, dakika 5 imekwisha.
Sisi kama Watanzania hatujawahi kuona wabunge wa aina ile wakiwa bungeni.
Kamata kamba, kamata kamba.
Tumeona wabunge vijana, kuna wabunge kama 7 ambao wamecheza timu ya Makolo ambao kimsingi kwa kufuatilia kwangu bunge sijawahi kuwaona bunge, lakini nimewaona wamecheza leo. Baadaye nikaambiwa kuna kanuni iruhusu staff wa bunge na wao kucheza zile goli 5.
Ushindi wamepewa nilikumbusha kamba upande wa wanaume Yanga washindi,
Lakini cha ajabu staff amezidi kuliko
Staff walikuwa wengi kama 7, alafu wabunge tunaona Sanga na Chumi kama watatu hivi, lakini wengine wote staff ambao kimsingi wamewachomekea kupunguza ile idadi.
na upande wa wanawake pia Yanga washindi. Sasa ninaomba hapa kuondoka wote tuelekee kwenye majukwaa.
bwana.
Lakini mwisho wa siku wamekuja wamekufa kwenye changamoto ya penalty.
Mchuano unaofuatia ni mchuano wa kupiga
Na
Kuna kitu umetoa, kuna siri umeitoa hapo.
msosi na kunywa soda.
Kumbe kabla ya Yanga kushinda 5 dhidi ya Simba mwezi Novemba, hapa kuna mtu ashakupigwa 5.
mara ya mwisho wabunge wa Yanga kukutana na wabunge wa Makolo, wabunge wa Makolo walipigwa 5-2.
Waamuzi tukae hapa wasaidie chakula na soda.
Kwa hiyo mwaka huu wakakubalia, na toka hiyo mwaka 2017 wabunge wa Makolo wakagomea kucheza mechi nyingine yoyote na wabunge wa Yanga mpaka hivyo walivyoingia kwenye mfumo safari hii, baada ya kujiridhisha kwamba hawa jeshi waliowakodi anaweza kuwasaidia. Amekuja Mheshimiwa Spika, tulikaa naye pale, tukawa tunamuuliza, "Mheshimiwa Spika, yule ni kijana wako?" Akasema hapana, yule simjui bungeni anaongeleaga wapi, si kama 7 kawakana huko. Lakini tukavumilia, tukasema tucheze nao tuone mwisho wake utakuwa nini. Lakini ndio hivyo, huu ndio uwezo wao, ndio maarifa yao wamefikia hapa, na safari hii wamemalia kidogo mpaka tumefika kwenye changamoto ya penalty, wameweza kufia kwenye penalty. Kwa hiyo ni wapongeze sana waandaaji wa hili tukio, idea waliokuwa nayo ya kuunganisha hizi club kutengeneza umoja kwa jamii yafanikiwa
Ninaomba tupishe eneo hili sasa la mashindano ya kula msosi na kunywa soda. Naomba tupishe mahali hapa.
Naomba tusaidiane vijana, waamuzi na vijana, tunaomba tusaidiane tuhamishe magoli.
kwa 100%, kwa sababu theme ya mwaka huu ya Bunge Bonanza ni utani wetu umoja wetu. Kwa hiyo utani wa Simba na Yanga ambao umeingizwa kwenye michezo umeleta matokeo chanya, kwa sababu watu wamekuja wengi na wengi wamefurahia tukio la leo.
Michezo yote imeshakwisha, waamuzi wote ambao tuna mchezo, naomba tusaidiane kuhamisha magoli ya basket.
Inawezekana matokeo haya ya leo yanaashiri ubora wa Yanga yenyewe sasa katika kurejea kwa ligi mbalimbali mwezi huu Januari mwishoni na mwezi wa pili.
Naomba waamuzi wote tuje kwenye basket kuhamisha magoli ya basket ili tuendelee.
Yanga ni bora kwenye kila kitu ambacho unashindanisha na Makolo, kila kitu.
Tunaomba ushirikiano na hata iliyoko kwa uwanjani yoyote tunaweza kusaidiana tuhamishe magoli ya basket.
Msimu huu kitu pekee ambacho tumelegea kidogo ni timu yetu ya Yanga Princess ndio imeweza kufungwa na Makolo, lakini maeneo mengine yote tumeweza kuwaacha mbali sana.
Kule ni mashindano ya kule hayataka kuanza.
Kwa hiyo hii ni mwendelezo tu wa ubora, na hapo kwa mchezo wa kambo umeisha, pia Yanga tumeshinda. Na mimi mchezo pekee ambao wameongoza labda ni wakula, sijapata matokeo ya mshindano ya kula yani, lakini naamini utakuwa wameshinda wao.
Tunaomba waamuzi tafadhali, waamuzi wote haraka sana, tunaomba tufikie uwanja wa basket kwa msaada ili kuokoa mahali popote.
Draft hawakutokea. Sasa wenyewe viongozi wa Simba wamekimbia hapa, wataweza kutokea timu? Kanuni ilisema rais wa Yanga atakuja kuwa captain wa timu ya bunge wa Yanga na mwenyekiti wa Simba atakuja kuwa captain kwa timu ya Simba.
Waamuzi wote,
Kiti try again.
Sasa sijui labda kwenye kuchaguana wakashindwa nani aje, wakala nyoya.
karata, watatu, naomba tutoke uwanja wa basket haraka sana wakati wa kufanya maandalizi mengine.
Baadaye wakamtuma mtendaji mkuu naye kala nyoya.
Naomba niwaone waamuzi wote uwanja wa basket.
Ikashuka hadi kwa msemaji naye kala nyoya. Kwa hiyo kimsingi timu ya Makolo ya wabunge leo imetelekezwa, ilikuwa haina mwenyewe. Sasa sisi ilikuwa jambo la ajabu tushindwe kuifunga timu ambayo haina baba, yani imetelekezwa.
Mwenyekiti,
Tumeweza kuishughulikia tu vizuri leo.
Ali, ndani ya siku moja ama siku mbili zilizopita mtandaoni mambo yamekuwa mengi sana kijadiliwa, moja mchezaji wenu Pacome Zouzoua kwamba huko kwao hadi waziri amjui baada ya swali kuulizwa. Ili kama msemaji wa Yanga uliliona bila shaka unalizungumziaje?
Sisi kama Yanga tukimjua Pacome inatosha sana.
ninaomba wale wataalamu wa chakula mpange chakula chap chap.
Basi sisi Yanga tukimjua Pacome wetu inatosha sana.
Kwenye ratiba imeandikwa tunaanza soda, lakini naona utaratibu tunaanza chakula kwanza.
Hataki mtu mwingine amjue, tumjue tu wenyewe inatosha.
Bwana, na tunaona Aziz Ki anaenda kukutana na Diarra kwenye michuano ya AFCON na wachezaji wote wa Yanga.
Tunaanza chakula kwanza. Naomba malizia kupanga buffet hiyo, leteni na hizo sahani.
Hii inatoa hisia ya namna gani kwa mashabiki wa Yanga?
Na hapa sio kama kule John Melin, hapa tutakula tumesimama.
Inatupa hisia nzuri na inatuonyesha kwamba tulifanya usajili mzuri, tulizingatia ubora, tuna wachezaji ambao wanakwenda kwenye mataifa yao na wanaingia straight kwenye vikosi vya kwanza. Kwa hiyo inatupa feedback nzuri kama uongozi, kile ambacho tulikiwekeza kwenye usajili kimelipa kwa 100%.
Ligi inakaribia kuanza na pengine mchezaji mmoja anapoendelea kwenda na mashindano anaweza akaikosa ligi. Hii haiwezi ikawapa hofu?
Pacome si yupo? Aucho si yupo? Yao si yupo? Waje tu kaka.
Kwa upande wa Diarra.
Yupo Diarra, yupo Metacha, yupo Msheri. Sisi tuna timu kubwa, sisi hatuna kauka nkuvai kwamba ukishaifua hii utoke nje, hapana.
Nani anakauka nikuvae?
Hajijua.
Bwana, neno la mwisho sasa kuelekea katika mwezi huu wa kurejea kwa ligi na michuano ya kimataifa.
Jumanne inshallah tunacheza mchezo wetu wa kwanza baada ya mapumziko haya, mchezo wetu wa Azam Sports Federation. Timu inaitwa Housing, sijui hata inatoka mkoa gani, lakini kwa bahati mbaya hiyo timu itakutana na matatizo makubwa sana pale Azam Complex. Kwa naamini inshallah wana Yanga ambao waliimisi Yanga watakuja kuiona timu yao siku ya Jumanne pale Azam Complex. Asante.